Tutaishia wawili. Tuache hizo lugha. Hapa nataka kuona kijiji hiki tena kizima, TANESCO na REA na mkandarasi mshirikiane, vitongoji vyake kama viko 6 vyote viwashiwe umeme. Viko 7, viko 8, vyote viwashiwe umeme. Hata kama kikiongezeka kingine, maana serikali iko madarakani inaweza kaongeza. Kwa hiyo nimeona nije hapa ili hizi nguzo sisiwapeleke pabaya. Nguzo ni hizi hizi. Sasa wateja kama ni 10, nguzo hizi hazitoshi kuwafikia. Maana yake makariri nguzo 10 tu. Hilo hapana. Lengo ni wateja, lengo sio nguzo. Na mimi niwaombe wananchi pia tusichanganye. Tumeletewa nguzo 10 zinakuhusu nini? Au nguzo 5 wewe zinakuhusu nini? Akiamua kuweka chini, unasubiri nguzo tu. Na nyinyi kwa nini mnaambia nguzo? Waambieni wateja. Sasa kama ni nguzo 10 zinahitajika kumfikia mteja, unazungumziaje nguzo 20? Bwana, nguzo 20 haihusiki hapa. Kwa mfano kama mteja wa pili yuko kilomita 5, sasa lazima atumie nguzo 100 kumfikia. Ili wafike wateja 20, lazima nguzo ziwe zaidi ya 20. Swala la nguzo wananchi msiliweke kichwani. Nyie pambaneni kupata umeme kwenye majumba yenu basi. Tuachie wataalamu. Maana tunaingia jikoni mno. Wewe unajuaje kwamba lazima atumie nguzo kufikisha umeme kwako? Akichimbia chini ya ardhi unasubiri nguzo. Tuwaombe wananchi na ninyi msiwachanganye wananchi. Hamjaambiwa kuleta nguzo 20 hapa. Mmeambiwa kuanza na wateja wasiopungua 20. Sasa kama kumfikia mteja mmoja anahitaji nguzo 5, bado tunang'ang'ana nguzo 20. Sasa nadhani ndio limekaa sawa. Yaani ninachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Diwani yuko wapi?
Nipo.
Mheshimiwa Diwani, hapa sio wateja, sio nguzo 20. Hapa ni wateja wa kuanzia. Huyu bwana anatakiwa kufunga wateja wa kuanza nao wasipungue 20. Wa kuanza nao. Na hapa nieleweke, sio wa mwisho. Mahala pengine wakandarasi kwenda anaanzia wateja wawili au watano anaondoka. Hapa tunataka wasipungue wangapi? 20 wa kuanza nao. Lakini na wengine wanaendelea kufanya nini? Kulipia. Kwa sio wateja 20 tu.
Mheshimiwa Waziri,
Nisikilize kwanza sasa. Mimi maelekezo sio ya serikali na mkandarasi ndio huyu. Anaanza na wateja 20. Yaani akifunga akawasha umeme hapa. Tunataka tukija kuwasha umeme, tuwashe wateja 20 wameshawasha umeme. Na wengine kesho yake 21, 40, 500 wanaendelea. Na hapo hapo TANESCO aongeze yake transformer nyingine. TANESCO kwa wapi? Ongeza transformer nyingine hapa. Sio transformer ngapi? 2 za KVA 50 50. Na kila transformer moja inaweza kubeba wateja 250. Kwa hiyo hapo tutakuwa na wateja 500 tukijipanga ndani ya mwezi mmoja. Kwa swala la kwamba wananchi 20 watapelekewa umeme au 40 halipo. Ila unapoanza, kwani anapozaaga, tunazaaga watoto wanane kwa mkopo. Si unaanza na mmoja. Kwa tunaanza na 20 wale. Kama wanaisha 20 leo, sasa kabla hajaisha TANESCO anaunga wengine. Yaani huyu wa kwake asiunge chini ya wateja 20. Huku TANESCO anaendelea kulipiza. Na ni gharama ile ile 27,000. Tulitaka niliweke sawa kwamba wateja hapa sio 20 na wala sio nguzo 20. Swala la nguzo msiliweke kichwani wananchi. Hilo ndio linawachanganya wananchi.